Ikijengwa uwe na itikadi, una itikadi, mtoto wako atasoma. Uongo ndugu zangu? Mbolea ikiletwa uwe na itikadi, una itikadi, utalima. Uongo ndugu zangu? Maendeleo oye!
Ndugu zanguni, tunaye baba yetu pale Engineer Godfrey Kasekenya Msongwe. Ndugu zanguni, nawaomba sana wana Kalembo, nawaomba sana sana sana, o baba o mayi mngeshi, siku ya tarehe 29 tukapige kula kwa Engineer Godfrey Kasekenya Msongwe. Kama utapiga kula kwa Engineer Godfrey Kasekenya mkono, nione mikono hivi. Ukiona mwenzako hajafanya hivi manake wewe ni mchawi. Mwambie ukiona hajafanya hivi manake ni mchawi. CCM oye! Wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Sasa Kasekenya amekuja kuanza ibada njema nyumbani. Naombeni sana. Naomba sana baba zangu, naomba sana mama zangu. Ninyi mkisema kumaso kuwe kwelu kama alivyosema mwenezi, hakuna kitakachoharibika. Kumbuka hapa ndo nyumbani. Nino mwe mwanda kutikuti kwa watu apotwa. Lakini mngeni mwati kumaso kuwe kwelu kila kanu tikaenda kanunu. Tamwa mumo. Tamwa mumo. Kwa hiyo naomba sana muendelee kumwombea Kasekenya, muendelee kuombea timu nzima akiongozwa na mwenyekiti, katibu, lakini pia na meneja wa Kasekenya ambaye ni kaka yangu Maoni Jackson Mbuba, mwana wa Mbuba, mzee wa kumwemwelesha, sauti ya Simba. CCM oye! Kalembo oye! Baada ya kusema hayo, mimi nisiwe mzungumzaji sana. Mimi niko hapa Bupigu, ndio kituo nilichopangiwa. Kuona mimi pale ni meneja wa pale Bupigu. Na zisaka za Kasekenya pale na za diwani wa eneo lile. Lakini kwa hapa tuendelee kuwa kitu kimoja na mambo yatakuwa yanakwenda vizuri kabisa. Mimi kwa majina naitwa Tumaini Jackson Kibona, mtoto wa mwisho wa Salija Mbindi, mzee wa kuruka na nyaya.
Kazi yangu Mheshimiwa Mbunge ni kuitaja miradi kwa figa. Mbangala wamepata nini katika miaka 5? Kabale wamepata nini? Kalembo wamepata nini? Na Ibandi wamepata nini? CCM hoye! Wana Mbangala. Mbangala katika miaka 5 tumepata miradi yenye thamani ya milioni 134 580,000. CCM hoye! Moja, kuna mradi wa barabara kutoka Kabale kwenda Mbangala ambao umetekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 100.
Mheshimiwa Kasekenya, sisi tunapotoka Kalembo tunaenda labda Luswisi, tunaenda Ikinga, tunaenda Mlale, tunaenda Isongole kwa ndugu zangu hawa. Wanasema jamani, Kalembo mmezaa. Sasa kwa kweli sisi wana Kalembo tusijitokeze kupiga kura. Tukala vile ngani. Ikatingisha saa 2 wa kila mundako mikula alimukulima fikululu vyake, alimukulima fivera, alimukubyala.
Katiki kwa wingi sana sana. Asante sana.